Fala yuathiru fiha wa'dhun wala tadhkir, nyoyo zenu haziathiriwi na mawaidha wala kukumbushwa kumbushwa kama hivi, haziathiriki. Moyo ulivyo ndo uko hivyo hivyo. Thumma kasat qulubukum min ba'di dhalik, halafu zikaendelea kususua nyoyo zenu baada ya kushuhudia tukio hili la muujiza. Min ba'di ru'yati almu'jizati albahira, baada ya kuona miujiza ya wazi wazi, bado mkaendelea na kuwa na nyoyo ngumu vile vile. Fahia, kwa hivyo zimekuwa hizi nyoyo zenu kalhijarati, ni kama mawe. Utafikiri sikukumbieni nyoyo humo vifuani, labda mna vipande vya mawe. Fahiya kalhijarati, nyoyo zenu zimekuwa kama mawe, au ashadda kaswa, au nyoyo zenu ni ngumu zaidi kuliko mawe. Mawe pia malaini kuliko nyoyo zenu nyinyi. Fahiya kalhijarati au ashaddu kaswa, nyoyo zenu zimekuwa kama mawe au zenu zimepitiliza kuliko mawe. Mawe pia malaini kuliko nyoyo zenu. Ba'dhuha kalhijarati wa ba'dhuha ashaddu kaswa, baadhi ya nyoyo zenu ziko kama mawe, lakini nyinginezo hata zimezidi hayo mawe, ngumu zaidi kuliko mawe. Ba'dhuha kalhijara, baadhi ya nyoyo zenu ni kama mawe. Wa ba'dhuha ashaddu kaswati min alhijara kalhadidi, na nyingine katika nyoyo zenu zimepitiliza ugumu kuliko mawe, labda tuseme ziko kama vyuma, mmewekewa vipande vya vyuma humo ndani, sio nyoyo. Kwa nini akasema Allah nyoyo zenu ngumu kuliko jiwe? Anasema wa inna min alhijarati, kwa sababu katika mawe lama yatafajjaru minhu al-anhar, mawe ni magumu, lakini yako mengine hububujisha maji, maji ukayakuta yanatoka kwenye jiwe, jiwe gumu, lakini panapo udhaifu maji na presha yake hutafuta weakness kwenye jiwe, yakachana jiwe na akaanza kutoka. Lakini nyoyo zenu nyinyi hazina hata nafasi dhaifu ya kupenya kitu kikaingia ndani au kilichomo humo ndani kibaya kikatoka nje. Nyoyo zenu ziko imara zaidi kuliko jiwe. Wa inna min alhijara, kwa sababu katika mawe lama yatafajjaru minhu al-anharu, yako mawe mengine yanatiririsha mito, mito mikubwa mikubwa, maji yake yanatoka kwenye jiwe. Kwa hiyo jiwe lilikuwa laini, likasalimu amri, likaruhusu maji yapite. Tatadafaku minha al-anharu al-ghazira, yako mawe mengine yamefutika maji, lakini huwa yanaachia yakaruhusu maji yakatiririsha mito yenye maji mengi yanatoka kwenye jiwe. Wa inna minha, na katika baadhi ya hayo mawe, lama yashaqaqu, yako mengine huwa yanapasuka tu yenyewe. Fayakhruju minhu alma, kwenye mpasuko ukaona panatoka maji. Maji yalikuwa na presha chini, yakatafuta panapo udhaifu kwenye jiwe, jiwe likapasuka, maji yakatoka. Basi angalau na nyoyo zenu zingekuwa kama hivyo. Huu ukafiri, uasi uliomo humo ndani, ungetafuta mpenyo pahali penye udhaifu ukatoka, pia ingekuwa nafuu. Lakini nyoyo zenu ziko imara sana kuliko jiwe. Mawe hupasuka yakatoa maji. Yani min alhijarati, katika mawe, ma yatasaddau ishfaqan min azamati llahi, yako mawe mengine hupasuka kwa sababu ya kujua au kuogopa utukufu wa Allah. Fayanbau minhu alma, pakatoka chemchemu ya maji kwenye jiwe. Kwa hiyo jiwe utalikuta hili ni laini, linaruhusu maji kupita. Wa inna minha, na hakika katika hayo mawe, lama yahbitu min khashyati llah, mengine hujiangukia tu kwa kumwogopa Allah. Jiwe imara kubwa, lakini hulainika, huregea, likakatika kama liko juu eneo la muinuko, likaporomoka chini kwa sababu ya kumwogopa Allah. Kwa hiyo jiwe linakuwa ni dhaifu kidogo, lina uwepesi, ulaini kuliko nyoyo za hawa watu. Yaani wa minha, katika hiyo hayo mawe, Ma yatafattatu, yako yanayokatika, wayataradda, halafu yakaporomoka chini kutoka kwenye muinuko, min ruusi ljibali, kutoka kwenye ncha au vilele vya milima, yanakatika mawe juu kwenye milima yakaporomoka chini, min khashiyati llahi, kwa kumwogopa Allah. Lakini nyoyo zenu nyinyi hazina udhaifu huo. Falhijaratu talinu, kwa maana hii, kwa mifano hii aliyoitoa hapa Allah, falhijaratu talinu, jiwe kumbe huwa linalainika baadhi ya nyakati. Watakhshau, halafu jiwe linanyenyekea kwa Mola wake. Wa qulubukum ya ma'shara alyahudi, lakini nyoyo zenu nyinyi Mayahudi, la tataatharu wala talinu, nyoyo zenu haziathiriki wala hazilainiki kwa mawaidha wala wahi. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, lakini eleweni kwamba Allah si mwenye kughafilika kutokana na hayo mnayoyafanya. Wama Allahu bighafilin, hajawa Allah ni mwenye kughafilika amma ta'malun, akawa hajui mnayoyafanya. Fanyeni mnavyofanya, lakini Allah anajua kila mnachokifanya. Innahu ta'ala raqibun, Allah ni mwenye kufuatilia kila mnachofanya, anafuatilia na anarekodi. Raqibun ala a'malikum, anafuatilia na anahifadhi amali zenu. La takhfa alayhi khafiyatun, kwa Allah hakujifichi chochote chenye kujificha. Wasayujazihim alaiha yauma alqiyama, tena Allah aliyehifadhi matendo yao atakuja kuwalipa kwa mujibu wa walichotenda hapa duniani siku ya Kiyama. Wa fi hadha waidun wa tahdid, maneno haya aliyomalizia aya yake Allah, haya ni makamio na ni waidi wa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wanayoyafanya watakuja kukuta matokeo yake siku ya kuja kutolewa matokeo. Kwa leo inshallah tuwekee hapa, tutakuja kuendelea na aya inayofuata ya 75 katika darsa ijayo biidhnillah. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana zidna ilman wa hikma warzuqna fahman lifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum. Na kuombeni ndugu zangu msione kiburi, tuje na sadaka zetu ambayo hapa mbele.
Na ususuavu wa nyoyo. Salabat qulubukum, zilikuwa bado ni ngumu nyoyo zenu, ya maashara alyahudi, enyi Mayahudi. Fala yuathiru fiha wa'dhun wala tadhkir, nyoyo zenu haziathiriwi na mawaidha wala kukumbushwa kumbushwa kama hivi, haziathiriki. Moyo ulivyo ndo uko hivyo hivyo. Thumma kasat qulubukum min ba'di dhalika, halafu zikaendelea kususua nyoyo zenu baada ya kushuhudia tukio hili la muujiza. Min ba'di ru'yati almu'jizati albahira, baada ya kuona miujiza ya wazi wazi, bado mkaendelea na kuwa na nyoyo ngumu vile vile. Fahia, kwa hivyo zimekuwa hizi nyoyo zenu kalhijarati, ni kama mawe. Utafikiri sikukumbieni nyoyo humo vifuani, labda mna vipande vya mawe. Fahia kalhijarati, nyoyo zenu zimekuwa kama mawe, au ashadda kaswa, au nyoyo zenu ni ngumu zaidi kuliko mawe. Mawe pia malaini kuliko nyoyo zenu nyinyi. Fahiya kalhijarati au ashaddu kaswa, nyoyo zenu zimekuwa kama mawe au zenu zimepitiliza kuliko mawe. Mawe pia malaini kuliko nyoyo zenu. Ba'dhuha kalhijarati wa ba'dhuha ashaddu kaswa, baadhi ya nyoyo zenu ziko kama mawe, lakini nyinginezo hata zimezidi hayo mawe, ngumu zaidi kuliko mawe. Ba'dhuha kalhijara, baadhi ya nyoyo zenu ni kama mawe. Wa ba'dhuha ashaddu kaswati min alhijara kalhadidi, na nyingine katika nyoyo zenu zimepitiliza ugumu kuliko mawe, labda tuseme ziko kama vyuma, mmewekewa vipande vya vyuma humo ndani, sio nyoyo. Kwa nini akasema Allah nyoyo zenu ngumu kuliko jiwe? Anasema wa inna min alhijarati, kwa sababu katika mawe lama yatafajjaru minhu al-anhar, mawe ni magumu, lakini yako mengine hububujisha maji. Maji ukayakuta yanatoka kwenye jiwe, jiwe gumu, lakini panapo udhaifu maji na presha yake hutafuta weakness kwenye jiwe, yakachana jiwe na akaanza kutoka. Lakini nyoyo zenu nyinyi hazina hata nafasi dhaifu ya kupenya kitu kikaingia ndani au kilichomo humo ndani kibaya kikatoka nje. Nyoyo zenu ziko imara zaidi kuliko jiwe. Wa inna min alhijara, kwa sababu katika mawe lama yatafajjaru minhu al-anharu, yako mawe mengine yanatiririsha mito, mito mikubwa mikubwa, maji yake yanatoka kwenye jiwe. Kwa hiyo jiwe likuwa laini, likasalimu amri, likaruhusu maji yapite. Tatadafaku minha al-anharu al-ghazira, yako mawe mengine yamefutika maji, lakini huwa yanaachia yakaruhusu maji yakatiririsha mito yenye maji mengi yanatoka kwenye jiwe. Wa inna minha, na katika baadhi ya hayo mawe, lama yashaqaqu, yako mengine huwa yanapasuka tu yenyewe. Fayakhruju minhu alma, kwenye mpasuko ukaona panatoka maji. Maji yalikuwa na presha chini, yakatafuta panapo udhaifu kwenye jiwe, jiwe likapasuka, maji yakatoka. Basi angalau na nyoyo zenu zingekuwa kama hivyo. Huu ukafiri, uasi uliomo humo ndani, ungetafuta mpenyo pahali penye udhaifu ukatoka, pia ingekuwa nafuu. Lakini nyoyo zenu ziko imara sana kuliko jiwe. Mawe hupasuka yakatoa maji. Yani min alhijarati, katika mawe, ma yatasaddau ishfaqan min azamati llahi, yako mawe mengine hupasuka kwa sababu ya kujua au kuogopa utukufu wa Allah. Fayanbau minhu alma, pakatoka chemchemu ya maji kwenye jiwe. Kwa hiyo jiwe utalikuta hili ni laini, linaruhusu maji kupita. Wa inna minha, na hakika katika hayo mawe, lama yahbitu min khashyati llah, mengine hujiangukia tu kwa kumwogopa Allah. Jiwe imara kubwa, lakini hulainika, huregea, likakatika kama liko juu eneo la muinuko, likaporomoka chini kwa sababu ya kumwogopa Allah. Kwa hiyo jiwe linakuwa ni dhaifu.
Kidogo lina uwepesi, ulaini kuliko nyoyo za hawa watu. Yani wa minha, katika hiyo hayo mawe, ma yatafattatu, yako yanayokatika, wayataradda, halafu yakaporomoka chini kutoka kwenye muinuko, min ruusil jibali, kutoka kwenye ncha au vilele vya milima, yanakatika mawe juu kwenye milima yakaporomoka chini, min khashiyatillahi, kwa kumwogopa Allah. Lakini nyoyo zenu nyinyi hazina udhaifu huo. Falhijaratu talinu, kwa maana hii, kwa mifano hii aliyoitoa hapa Allah, falhijaratu talinu, jiwe kumbe huwa linalainika baadhi ya nyakati. Watakhshau, halafu jiwe linanyenyekea kwa Mola wake. Wa qulubukum ya ma'shara alyahudi, lakini nyoyo zenu nyinyi Mayahudi, la tataatharu wala talinu, nyoyo zenu haziathiriki wala hazilainiki kwa mawaidha wala wahi. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, lakini eleweni kwamba Allah si mwenye kughafilika kutokana na hayo mnayoyafanya. Wama Allahu bighafilin, hajawa Allah ni mwenye kughafilika amma ta'malun, akawa hajui mnayoyafanya. Fanyeni mnavyofanya, lakini Allah anajua kila mnachokifanya. Innahu ta'ala raqibun, Allah ni mwenye kufuatilia kila mnachofanya, anafuatilia na anarekodi. Raqibun ala a'malikum, anafuatilia na anahifadhi amali zenu. La takhfa alayhi khafiyatun, kwa Allah hakujifichi chochote chenye kujificha. Wasayujazihim alaiha yauma alqiyama, tena Allah aliyehifadhi matendo yao atakuja kuwalipa kwa mujibu wa walichotenda hapa duniani siku ya Kiyama. Wa fi hadha waidun wa tahdid, maneno haya aliyomalizia aya yake Allah, haya ni makamio na ni waidi wa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wanayoyafanya watakuja kukuta matokeo yake siku ya kuja kutolewa matokeo. Kwa leo inshallah tuwekee hapa, tutakuja kuendelea na aya inayofuata ya 75 katika darsa ijayo biidhnillah. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana zidna ilman wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum. Na kuombeni ndugu zangu msione kiburi, tuje na sadaka zetu ambayo hapa mbele.
Muna ususuwavu wa nyoyo. Salabat qulubukum, zilikuwa bado ni ngumu nyoyo zenu. Ya maashara alyahudi, enyi Mayahudi. Fala yuathiru fiha wa'dhun wala tadhkir, nyoyo zenu haziathiriwi na mawaidha wala kukumbushwa kumbushwa kama hivi, haziathiriki. Moyo ulivyo ndo uko hivyo hivyo. Thumma kasat qulubukum min ba'di dhalika, halafu zikaendelea kususua nyoyo zenu baada ya kushuhudia tukio hili la muujiza. Min ba'di ru'yati almu'jizati albahira, baada ya kuona miujiza ya wazi wazi, bado mkaendelea na kuwa na nyoyo ngumu vile vile. Fahia, kwa hivyo zimekuwa hizi nyoyo zenu kalhijarati, ni kama mawe. Utafikiri sikukumbieni nyoyo humo vifuani, labda mna vipande vya mawe. Fahiya kalhijarati, nyoyo zenu zimekuwa kama mawe, au ashadda kaswa, au nyoyo zenu ni ngumu zaidi kuliko mawe. Mawe pia malaini kuliko nyoyo zenu nyinyi.
Fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa, nyoyo zenu zimekuwa kama mawe au zenu zimepitiliza kuliko mawe. Mawe pia malaini kuliko nyoyo zenu. Ba'dhuha kalhijarati wa ba'dhuha ashaddu qaswa, baadhi ya nyoyo zenu ziko kama mawe, lakini nyinginezo hata zimezidi hayo mawe, ngumu zaidi kuliko mawe. Ba'dhuha kalhijara, baadhi ya nyoyo zenu ni kama mawe. Wa ba'dhuha ashaddu qaswati min alhijara kalhadidi, na nyingine katika nyoyo zenu zimepitiliza ugumu kuliko mawe, labda tuseme ziko kama vyuma, mmewekewa vipande vya vyuma humo ndani, sio nyoyo. Kwa nini akasema Allah nyoyo zenu ngumu kuliko jiwe? Anasema wa inna min alhijarati, kwa sababu katika mawe lama yatafajjaru minhu al-anhar, mawe ni magumu, lakini yako mengine hububujisha maji. Maji ukayakuta yanatoka kwenye jiwe, jiwe gumu, lakini panapo udhaifu maji na presha yake hutafuta weakness kwenye jiwe, yakachana jiwe na akaanza kutoka. Lakini nyoyo zenu nyinyi hazina hata nafasi dhaifu ya kupenya kitu kikaingia ndani au kilichomo humo ndani kibaya kikatoka nje. Nyoyo zenu ziko imara zaidi kuliko jiwe. Wa inna min alhijara, kwa sababu katika mawe lama yatafajjaru minhu al-anharu, yako mawe mengine yanatiririsha mito, mito mikubwa mikubwa, maji yake yanatoka kwenye jiwe. Kwa hiyo jiwe likuwa laini, likasalimu amri, likaruhusu maji yapite. Tatadafaqu minha al-anharu al-ghazira, yako mawe mengine yamefutika maji, lakini huwa yanaachia yakaruhusu maji yakatiririsha mito yenye maji mengi yanatoka kwenye jiwe. Wa inna minha, na katika baadhi ya hayo mawe, lama yashaqaqu, yako mengine huwa yanapasuka tu yenyewe. Fayakhruju minhu alma, kwenye mpasuko ukaona panatoka maji. Maji yalikuwa na presha chini, yakatafuta panapo udhaifu kwenye jiwe, jiwe likapasuka, maji yakatoka. Basi angalau na nyoyo zenu zingekuwa kama hivyo. Huu ukafiri, uasi uliomo humo ndani, ungetafuta mpenyo pahali penye udhaifu ukatoka, pia ingekuwa nafuu. Lakini nyoyo zenu ziko imara sana kuliko jiwe. Mawe hupasuka yakatoa maji. Yani min alhijarati, katika mawe, ma yatasaddahu ishfaqan min azamati llahi, yako mawe mengine hupasuka kwa sababu ya kujua au kuogopa utukufu wa Allah. Fayanbau minhu alma, pakatoka chemchemu ya maji kwenye jiwe. Kwa hiyo jiwe utalikuta hili ni laini, linaruhusu maji kupita. Wa inna minha, na hakika katika hayo mawe, lama yahbitu min khashyati llah, mengine hujiangukia tu kwa kumwogopa Allah. Jiwe imara kubwa, lakini hulainika, huregea, likakatika kama liko juu eneo la muinuko, likaporomoka chini kwa sababu ya kumwogopa Allah. Kwa hiyo jiwe linakuwa ni dhaifu kidogo, lina uwepesi, ulaini kuliko nyoyo za hawa watu. Yani wa minha, katika hiyo hayo mawe, ma yatafattatu, yako yanayokatika, wayataradda, halafu yakaporomoka chini kutoka kwenye muinuko, min ruusil jibali, kutoka kwenye ncha au vilele vya milima. Yanakatika mawe juu kwenye milima yakaporomoka chini, min khashiyatillahi, kwa kumwogopa Allah. Lakini nyoyo zenu nyinyi hazina udhaifu huo. Falhijaratu talinu, kwa maana hii, kwa mifano hii aliyoitoa hapa Allah, falhijaratu talinu, jiwe kumbe huwa linalainika baadhi ya nyakati. Watakhshau, halafu jiwe linanyenyekea kwa Mola wake. Wa qulubukum ya ma'shara alyahudi, lakini nyoyo zenu nyinyi Mayahudi, la tataatharu wala talinu, nyoyo zenu haziathiriki wala hazilainiki kwa mawaidha wala wahi. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, lakini eleweni kwamba Allah si mwenye kughafilika kutokana na hayo mnayoyafanya. Wama Allahu bighafilin, hajawa Allah ni mwenye kughafilika, amma taamalun, akawa hajui mnayoyafanya. Fanyeni mnavyofanya, lakini Allah anajua kila mnachokifanya. Innahu taala raqibun, Allah ni mwenye kufuatilia kila mnachofanya, anafuatilia na anarekodi. Raqibun ala amalikum, anafuatilia na anahifadhi amali zenu. La takhfa alayhi khafiyatun, kwa Allah hakujifichi chochote chenye kujificha. Wasayujazihim alaiha yauma alqiyama, tena Allah aliyehifadhi matendo yao atakuja kuwalipa kwa mujibu wa walichotenda hapa duniani siku ya Kiyama. Wa fi hadha waidun wa tahdid, maneno haya aliyomalizia aya yake Allah, haya ni makamio na ni waidi wa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wanayoyafanya watakuja kukuta matokeo yake siku ya kuja kutolewa matokeo. Kwa leo inshallah tuwekee hapa, tutakuja kuendelea na aya inayofuata ya 75 katika darsa ijayo biidhnillah. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana zidna ilman wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat